Za saizi, samani. Za saizi.
Salama.
Kuna mkaka amevaa shati la draft na suruali nyeusi.
Kwani kaiba?
Ah, mimi namtafuta, yuko wapi?
Amepita, yaani unachelewa. Kimbia, amepita sasa hivi.
Huku.
Ya, huku huku.
Subiri nimshike.
Kwani nini? Eh?
Bwana, hey, madeni.
Nini? Ah, yaani unaona kwa pressure mimi nikajua hata umeiba.
Madeni, yani wakati natokeza pale, natokea hivi nashangaa mshikaji huyu uso kwa uso yani, sijui unaelewa. Nikaona hapa mbio zinisaidie.
Anakudai nini?
Jamani, nikopeshaga hela kipindi fulani, nikamwambia namletea, sasa mpaka leo sijamletea. Sasa natokea pale nakutana naye. Mpaka nachoka yani. Ameenda wapi?
Ameenda wapi nini? Hatima yake nini?
Sijui, ndio niambie kaenda wapi kwanza.
Nimemuelekeza mkimbie huko.
Hapana. Sasa sikia. Bwana, maisha yamekuwa magumu. Unajua kwa sababu gani? Kila kona unayopita madeni. Kona unayopita madeni. Sasa mji huu bwana mimi shachoka mimi. Sasa sikia. Yuko wapi dogo?
Yuko hapo anacheza huyo hapo.
Aje kwanza hapa.
Yaani utaniua mimi kwa presha. Kila siku matatizo, kila siku matatizo. Ah.
Sio wewe tu kwa sababu hata mimi marahaba sasa vipi?
Shikamoni.
Mama.
Poa.
Ah, takalia simu yangu.
Eba ya kutania tu hata sikali.
Ah, unanitania wapi bwana wewe? Ah. Vipi?
Watu wamevurugwa, wamechanganywa.
Sasa nichanganyikiwa watu kuja wananivuruga hapa. Sasa sikilize. Mimi naingia ndani kupumzika hapa. Sio umeelewa? Akipita yoyote, mtu yoyote akiniulizia mwambie siko hapa. Mwambie nimesafirisha msiba. Sio umeelewa? Sawa, mbona sasa wewe sikia, naongea na wewe pia. Nimesafirisha nini? Msiba. Hakikisha unafuata maneno yangu. Ukienda tofauti mimi nakujua mdomo wako huo. Ukienda tofauti tofauti mimi nitakuzingua. Sikia, umenielewa? Naingia wapi?
Mimi nimekuelewa, ongea na hii.
Ndio hivyo sasa. Wewe nimesafirisha nini?
Umesafirisha msiba.
Nimesafirisha msiba. Sasa ulako ongea tofauti uone. Sasa mimi naenda wapi? Naenda kulala ndani. Sawa? Sasa ndo mjifanye sasa kwamba sasa wewe.
Bwana usitufokee.
Ah, akija yoyote jamani.
Haya. Honest. Maisha ni vurugia siku ya leo. Naenda kutafuta mboga. Hizi nguo, hizi uniform naomba ukavue. Sio za nyumbani, vangu za nyumbani. Nakuja pale nikukute hapa. Ya uta uvunje mbavu.
We mzee. We mzee. Na mtoto mambo?
Poa, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Baba yako yuko wapi?
Baba amesafiri.
Kaenda wapi?
Ameenda kusafirisha msiba.
Msiba? Kafariki nani?
Mama mdogo.
Mama yako yuko wapi?
Mama. Mama ameondoka.
Hapa imebaki nani yani?
Nimebaki mimi peke yangu.
Ndio baki na nyumba? Una uhakika?
Ndio.
Okay, sawa, tuonane baadaye.
Haya.
Oya, mama yako aenda wapi?
Mama, nenda kutafuta mboga.
Sasa mpaka saa hizi mboga gani hizo sasa? Mtu utakuwa unahangaika unakimbizana huko, mwisho wa siku bado mpaka saa hizi chakula kijapikwa sasa. Ah. Maisha mengine bwana. Bwana.
Ah, mzee wangu usikimbie, usikimbie.
Amna. Amna kwa sikimbia wale mambo vipi sasa?
Masuala ya amani. Shwari.
Sasa msalimie mjomba.
Nishamsalimia.
Hapo msalimie. Kwema?
Kwema?
Ai bwana unajua. Hebu kaa hapa rafiki yangu kidogo tuongee.
Hapana, mimi sikai, mimi nina haraka zangu. Unajua kilichonileta hapa?
Maisha haya mwanangu. Unajua nilipata msiba yani. Si umeelewa? Na yani huu mguu nitaka nikae hapo kidogo nipige story na mwanangu, nije nyumbani kule. Nikufuate hata angalau hata nikuelezee jinsi ilivyokuwa. Sema ndio hivyo umeniwahi hapa nyumbani. Lakini mambo sio hajakaa vizuri kabisa yani. Naona matatizo yananiandama hivi.
Sawa, haina shida. Pesa yangu sasa tunafanyaje? Naona unajieleza sana, nachotaka mimi ni changu bwana. Hebu nielezee pesa yangu tunafanyaje? Mimi nachotaka ni langu. Umezungusha sana unajua.
Najua.
Kwa hiyo unajua naita dharau, si ndio?
Sio dharau. Unajua mambo mengine sio dharau. Ila kuna wakati unafikia wakati yani hauwezi kufanyaje kuhandle yale matatizo, sio umeelewa? Matatizo yameongozana ndugu yangu, nashindwa yani nini cha kufanya.
Ah, nimekuja asubuhi naambia umesafiri.
Ya, nilisafiri.
Mbona upo?
Yaani nimerudi muda si mrefu unajua.
Ulikuwa umeenda wapi?
Sisi tumepata msiba, nimekwambia tulisafirisha.
Umesafirisha. Msiba mkoani.
Ndio.
Dogo usiongee chochote, tumeelewana? Niambie mzee wangu, alikuwa amefariki nani?
Ah, lakini si ashakwambia nani mwanangu?
Hapana, hapana, hapana. Yaani ashaniambia, je, nachotaka mimi nijiridhishe kutoka kwako, aliyefariki ni nani? Nimjue na mimi labda.
Ah, kwani hujamwambia? Eh?
Nilimwambia.
Dogo usiongee chochote, nishakwambia.
Sasa kumbe ashakwambia. Yaani unajua nini? Ni msiba.
Mzee wangu tuelewane, nachotaka nijiridhishe kutoka kwako. Aliyefariki ni nani?
Ah, sasa wewe lakini si alikukuta hapa?
Hii, kwani wewe humjui aliyefariki?
Eh? Ah, yaani alifariki mimi namjua, lakini si ashakwambia. Yaani kama amekwambia yeye ni huyo huyo ndo amefariki. Si umeelewa?
Nani? Nani? Dogo usiongee chochote. Nani?
Babu yangu ndo amefariki.
Ah, baba ushaharibu. Ah.
Dogo usiongee chochote. Aliyefariki nani?
Yaani babu yangu mimi ndo amefariki. Kwa hiyo tumechukua msiba tumepeleka kule.
Dogo, uliniambia aliyefariki ni nani?
Ni mdogo.